بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Qaf والقرآن المجيد.
Qaf. Na hapa kwa Qur'ani tukufu.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Bali wanastaajabu kwamba amewafikia mwonyaji kutoka miongoni mwao, na wakasema makafiri, hili ni jambo la ajabu.
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Ati tukifa na tukawa udongo, kurejea huko kuko mbali.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Hakika sisi tunajua kiasi cha kila kinachopunguzwa na ardhi kutokana nao, na kwetu kipo kitabu kinachohifadhi yote.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Lakini walikanusha haki ilipowajia, kwa hivyo wamo katika mambo ya mkorogo.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Je, hawaangalii mbingu zilizo juu yao, vipi tulivyozijenga na tukazipamba, wala hazina nyufa?
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Na ardhi tumeitandaza na tukaiwekea milima na tukaioteshea mimea mizuri ya kila namna.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Yawe haya ni kifumbua macho na ukumbusho kwa kila mja mwenye kuelekea.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyobarikiwa, na kwa hayo tukaotesha mabustani na nafaka za kuvunwa.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Na mitende mirefu yenye makole yaliyozaa kwa wingi.
رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Ili iwe ni riziki kwa waja wangu, na tukaifufua kwa maji nchi iliyokuwa imekufa. Kama hivyo ndivyo utakavyokuwa ufufuaji.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود
Kabla yao walikadhibisha kaumu ya Nuhu na wakaazi wa Rasi na Thamud,
وعاد وفرعون وإخوان لوط
na Adi na Firauni na kaumu ya Lut,
وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
na wakaazi wa machakani na watu wa Tuba. Wote hao waliwakanusha mitume, kwa hivyo onyo likathibitika juu yao.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Kwani tulichoka kwa kuumba mara ya kwanza, bali wao wamo katika shaka tu juu ya umbo jipya.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Surat Qaf imeteremka Makka.
Mwanzo wake sura hii inasimulia kuthibiti utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanavyokanya makafiri kuja mtume kati yao na kuona muhali kufufuliwa baada ya kushageuka udongo. Na ikaeleza ishara za uumbaji zinazoonyesha dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu hashindwi kuwafufua watu baada ya kufa kwao. Na hali yeye ndiye aliyewaumba hapo kwanza na anajua yanayowapitikia katika nafsi zao. Na yeye anavisajili vitendo vyao na maneno yao katika daftari lenye kuhifadhi hata dogo. Na sura imebainisha kwamba majaribio ya makafiri siku ya kiyama kutaka kuukataa ukafiri waliokuwa nao duniani, ati kwa kusingizia walikuwa ni wafuasi tu wa mashetani, hayatawaletea nafuu yoyote. Kwani mwisho wa mjadala wao ni kutumbukizwa wote katika moto, na huku Mwenyezi Mungu anawafadhili waumini kwa kuwapa neema za milele katika pepo. Kisha sura inamalizikia masimulizi yake kwa kumuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam avumilie maudhi ya makafiri ambao hawakuzingatia yaliyowapata waliokadhibisha katika kaumu zilizokuwa kabla yao, na kumwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam athibiti juu ya ibada ya Mwenyezi Mungu na kutilia mkazo hili jambo la kufufuliwa na kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye ni mwenye kuwakumbusha waumini wala si mtawala wa makafiri. Qaf. Hii ni herufi katika herufi za alfabeti iliyofungulia sura hii, kama ilivyo ada ya Qurani katika kufungulia sura kadhaa au kadhaa kwa herufi kama hii, ili kuwakabili makafiri kama wanaweza kuleta mfano wake, na pia kuwazindua watu wasikilize yanayosomwa. Ninaapa kwa Qurani yenye ubora na utukufu na heshima kwamba hakika sisi tumekutuma wewe ewe Muhammad ili waonye watu kwa hii. Na watu wa Makka hawakuamini bali walistaajabu kutokea mtume miongoni mwa jinsi yao akiwaonya kuwa watafufuliwa. Makafiri wakasema jambo hili hatulijui na la ajabu. Ati baada ya kushakufa na tukawa udongo tutafufuliwa tena? Huko kufufuliwa baada ya kufa ni marejeo yaliyo mbali hayawi. Sisi hakika tunajua vipi ardhi inavyovimeza viwiliwili vyao baada ya kufa. Na si tunacho kitabu kinachodhibiti na kuhifadhi kila kitu hata kidogo. Wao hawayazingatia yaliyokuja nayo mtume, bali walimkadhibisha mara tu bila kuzingatia na kufikiri. Basi wao wamo katika hali ya kubabaika, hawana utulivu. Wameghafilika hata hawaitazami mbingu ilivyonyanyuliwa juu yao bila ya nguzo. Vipi tumetengeneza ujenzi wake na tukaipamba kwa nyota na haina nyufa za kuitia kombo. Mbingu ni kote kuliko juu yetu, na ndani yake vimo vitu vya namna mbalimbali vinaogelea katika njia zao, nyota na sayari. Na hayo ni kwa nidhamu ya uangalizi mkubwa na mshikamano uliotimia, na vile vile zinafuata kwa mpango wake kuwafikiana na kanuni za mvutano, basi hazitelezi. Na ardhi tumeikunjua na tukaisimamisha milima iliyokaa imara na kudhibiti kwenda chini. Na tukaijalia kumea kila namna ya mimea mizuri ya kuwafurahisha watazamao. Gamba lililofunika ardhi katika mahali maalum limetuna, ndiyo hiyo milima. Na pengine limedidimia, ndiyo sakafu ya chini ya bahari. Na uzani wa vitu hivi vizito vinalingana wenyewe kwa wenyewe, na ni katika uwezo wa Mwenyezi Mungu na hikma yake kupatikana kulingana huku kwa uzani. Na ukawa umethibiti kwa kupenya mada za ardhi zilizofanyika hilo gamba jembamba chini ya matabaka ya juu juu. Na hayo ni kutoka kuliko kuwa kuzito kuendea kuliko kwepesi. Tumejalia hayo aone na kumbuke kila mja mwenye kurejea kwa Mola wake mlezi, akafikiri ishara za uwezo wake. Na kutoka mbinguni tukateremsha maji yenye kheri nyingi na baraka, na kwa hayo tukaotesha mabustani yenye miti na maua na matunda, na tukatoa kwa hayo nafaka za makulima ya kuvunwa. Na mitende mirefu mirefu yenye makole ya tende yaliyopandana kwa wingi. Tumeotesha hiyo ili iwe ni riziki kwa waja wetu, na tukaihuisha kwa maji ardhi iliyokauka mimea yake. Hali kadhalika ndivyo kufufuliwa wafu kutoka makaburini.
Kabla ya hawa, kaumu nyingi ziliwakadhibisha mitume, kaumu ya Nuhu na kaumu nyingine iliyokuwa ikiitwa watu wa Rasi, na Wathamudi, na Waadi, na wa Firauni, na kaumu Luti, na kaumu iliyokuwa maarufu kwa jina la watu wa machakani, na kaumu ya Tuba. Wote hao waliwakadhibisha mitume wao. Kwa hivyo wakastahiki maangamizo niliyowaahidi. Kwani kutaka kwetu kulipungua au uwezo wetu ulitetereka, hata tukashindwa kwa kule kuumba kwa mara ya kwanza tusiweze tena kuwarejeza? Hasha, hatukushindwa. Nao wanatambua hayo. Bali wao wanashaka tu na wanadanganyikiwa na huku kuumbwa kupya baada ya kufa.